Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana nikukumbushe tu ya kwamba Nyundo TV ndio sehemu sahihi ambapo unakuwa unapata taarifa zote za habari, ikiwa ni michezo, burudani pamoja na siasa. Na niseme shukrani, shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe. Wakati video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo kuna kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa maneno, alafu itatokea alama kengele, fanya kugusa alama kengele, na ukishafanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Pili tuseme shukran na asante sana kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu za Nyundo TV. Yes, bwana, siku ya leo kumekuwa na mkanganyiko fulani hivi kuhusiana na zoezi zima la kununua umeme. Watu wengi kuwa wanalalamika kwamba zoezi zima la kununua umeme kwenye mtandao hakuwa haipatikani, kwamba mtandao unasumbua pindi unapokuwa umenunua umeme, sometimes kwamba ila inakuwa inakatwa alafu baadaye inarudishwa. Wengine kwa wanalalamika kwamba ila irudishwe, mwisho wa siku umeme haupatikani. Na kumekuwa na maneno mengi sana ndio wanaweza kuongea hapa na pale. Kwa wengine walikuwa wanalaumu serikali, wengine walikuwa wanalaumu TANESCO, lakini mwisho wa siku kwa sababu TANESCO ndio watu ambao wana mamlaka ya kutoa kauli juu ya kile kitu ambacho kimetokea, na TANESCO kukufahamu hilo na kujua umuhimu wao kwa wananchi, ukasema watoe taarifa ambayo wananchi itakuwa inawatosheleza kuhusiana na kile kitu ambacho kinasemekana kwamba ni mwongozo rasmi. So TANESCO kama TANESCO kupitia ukurasa wao wa Instagram design walisema kwamba ni taarifa ya ongezeko la njia ya manunuzi ya umeme kupitia benki. Yaani zoezi ambalo mwanzoni watu walikuwa wanajaribu linashindikana, lakini baadaye TANESCO waliweza kufanya upembuzi yakinifu na kuweza kung'amua njia sahihi au njia rahisi ambazo watu wanaweza kununua umeme bila ya kupata shida. Na TANESCO wanaendelea kusema kwamba shirika la umeme Tanzania, ina maana TANESCO, linawaarifu wateja wake kuwa huduma za manunuzi ya luku sasa inapatikana kwenye huduma za benki, simu, banking, ATM, wakala wa benki. Ambapo mwanzoni kabisa zoezi hili lilikuwa linakuwa lina ugumu. Mwanzoni mtu alikuwa akinunua umeme kwa njia ya simu inakataa, kwa njia ya benki inakataa, lakini baadaye kutokana kwamba TANESCO walikuwa wameweza kurekebisha baadhi ya mifumo fulani hivi na finally kwamba zoezi likawa limekamilika. Na TANESCO akaendelea kusema kwamba aidha ofisi zote za TANESCO za wilaya za mkoa zinatoa huduma masaa 24 wakati wataalamu wetu wakiendelea kukamilisha mifumo ya manunuzi kupitia kutoa taarifa kadri itakavyozidi kutokea. So TANESCO kwamba walikuwa mwanzoni, kama wanavyofahamika, wananchi walikuwa wanalalamika njia gani sahihi au njia gani rahisi ambapo wanaweza kanunua umeme. So TANESCO walijaribu kurekebisha njia hizo, baadaye wakatoa taarifa kwa umma kwamba zile njia zote za simu za kununulia umeme sasa zinafanya kazi au sasa zinapatikana. Hivyo basi TANESCO walikuwa wanaomba rai kwa wananchi waendelee kuwa wavumilivu wakati wanaendelea kuboresha mifumo ya umeme, lakini mpaka sasa huduma za umeme zinapatikana kwenye simu. So niseme kwamba kwa taarifa zote ambazo zinakuwa zinatokea kila siku, Nyundo TV ndio sehemu sahihi. Hii ni Nyundo TV, thanks for listening.